Mtazamaji wa Ayo TV, tumefika Kongwa katika jimbo la spika wa bunge mstaafu na mbunge wa jimbo hili la Kongwa, Job Yustino Ndugai, ambapo siku hii ya leo spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ametangaza kuwa amefariki dunia akiwa Dodoma. Ayo TV tumefika Kongwa na tumefika katika nyumba yake iliyopo hapa Kongwa. Kama unavyoiona, hii ndiyo nyumba yake, na hapa tumefika na kuelezwa kwamba msiba kwa sasa upo Dodoma, ambapo katika nyumba yake ambapo iko maeneo ya UDOM. Kwa wale ambao wangependa kufika Kongwa, kwake ni maeneo ya Majengo Mapya. Hapa nazungumza na mdogo wake, anatuelezea mara ya mwisho yeye alizungumza nini na Job Yustino Ndugai. Mimi nataka tu nielezee situation ilivyokuwa mara ya mwisho kuongea na marehemu ilikuwa ni lini na
Mara mwisho jana kaka aliamka asubuhi kama kawaida, alikuwa anasikiliza kwaya kwa kutumia hivi vispika vidogo, akatoka ndani, lakini alituambia kama ana mafua kidogo tutoke nje. Kwa hiyo tulipotoka nje tukakaa eneo lile pale hapa hapa nyumbani Kongwa.
Hapa hapa Kongwa.
Tukakaa. Bahati nzuri baada ya muda kidogo akaja mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kata ya Kongwa mjini na katibu. Tukaongea ongea hapo muda, lakini akawa anataja anataka kwenda kijijini Ibwaga ambako marehemu mama amezikwa hapo. Kwa hivyo fika muda wa mchana mchana hivi tukapewa chakula tukala na yeye mwenyewe akala. Kwa hiyo baada ya kumaliza tukio la kula tukaenda kijijini Ibwaga. Bahati nzuri tukafika pale tukafanya ibada kidogo, akaniambia anaenda Dodoma. Kwa hiyo tulipotoka Ibwaga akapita ofisi ya CCM wilaya pale kumuona katibu. Baada hapo akatoka akaondoka kwenda Ibwaga. Ndio mara ya mwisho tu
Ibwaga kwenda Dodoma.
kwenda Dodoma. Kwa hiyo ndio ikawa mara ya mwisho kuwasiliana hapo.
Kwa leo siku nzima manake iliisha kwenye ratiba hiyo kwake.
Hiyo ilikuwa jana.
Hiyo ilikuwa jana.
Kwa hiyo alienda Dodoma jana. Baada hapo tukawa tunawasiliana kawaida tu mpaka jioni. Bahati mbaya leo asubuhi sijawasiliana naye toka asubuhi.
Na alikuwa akiongea, alikuwa anaonyesha yuko katika hali gani?
Alikuwa na furaha tu kawaida, tumeongea habari za uchaguzi na mambo mengine hivyo.
Na kuna kitu chochote kilikuwa kinamsumbua labda kama kuumwa?
Hapana, hakuwa na shida yoyote yani.
Hakuna shida yote.
Maanake hata kwenye gari alipanda mwenyewe mpaka kule kijijini tulipofika. Tulipomaliza ibada akawa anataniana na wachungaji pale na akatoa sadaka. Ni hivyo tu.
Na nyie taarifa leo za msiba mlizipata muda gani huku?
Kwa huku tumepata kupitia taarifa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo taratibu zingine zote tunasubiri vikao vya familia vinaendelea huko Dodoma.
Sasa lakini pengine unaweza ukatuambia tu labda kwa nini mzee jana alitamani sana kwenda kufanya ibada kwa mama kwenye kaburi la Kongwa ilikuwa wakati.
Kwa kawaida yani kwa kawaida huwa mara nyingi yani tunapokuwa kwenye uchaguzi huwa ama kabla au baada huwa tunafanya kitu kama hicho
Kwenda kwenye kaburi.
kwenye kaburi la mama.
Ningependa kufahamu jina.